Ni matumaini yangu huyu jambo la karibu popote pale ulipo, ikiwa ni masuala ya kimichezo ndio yanatukutanisha hapa kila wakati ambako tumekuwa tukiungana kupeana taarifa, lakini pia uchambuzi wa kina, maelezo, habari kwa undani kuhusiana na ya kimichezo ambayo imechukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania, lakini kubwa zaidi tukijikita hapa nyumbani, lengo likiwa ni kulikuza soka letu la Tanzania, hasa katika kuhakikisha kwamba tunafika mbali zaidi, lakini pia kuendelea kuhakikisha kwamba timu zetu hizi zinaendelea kutuwakilisha kunako medani za nje ya Tanzania, nikizungumzia barani Afrika pamoja na nje ya Afrika kwa ujumla, katika mashindano mbalimbali ikiwemo klabu bingwa barani Afrika, lakini pia kombe la shirikisho kama ambavyo baadhi ya klabu zimefanya msimu uliopita 18-19, licha ya baadhi ya changamoto mbalimbali ambazo bado zimeendelea kujitokeza. Lakini taarifa kubwa ambayo ipo ni kwamba Aussems tayari ameondoka nchini Tanzania akielekea kwao. Wakati akiwa uwanja wa ndege, kuna baadhi ya maneno mbalimbali aliweza kuyazungumza, ikiwa ni kushukuru, lakini pia kuweza kuaga, lakini pia alichokiandika kwenye ukurasa wake wa Twitter nacho hakikuwa nyuma sana katika kuchukuliwa kwa umakini wa hali ya juu, kwani anadai kwamba Simba kuna viongozi waongo, lakini pia wasio na elimu kwenye bodi ya wakurugenzi, kitu ambacho ili kuiendeleza Simba lazima kuweza kuondoa. Haya yalikuwa ni maneno yake ambayo aliweza kuyatoa kabla hajaondoka nchini Tanzania, na baada ya kuondoka sasa likaendelea kusalia gumzo na hakuna tena wa kumuuliza kwa nini aliyasema maneno hayo, na sisi tukabaki nayo kwa kuweza kuyachambua kiasi hicho. Lakini naamini kuna kubwa zaidi la kujifunza hapa kwa baadhi ya viongozi, kama kweli hili lipo na kuna uongo uongo pamoja na huu kutokuwa na elimu, kwa maana kwamba yawezekana hili si jambo jepesi jepesi la kulichukulia, au kuna umaanani zaidi kwenye hili na mengine mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Nova ndiye kualika kunako dawati la Dream Sports moja kwa moja mapema hii kuweza kuona kwa namna gani pia ya kuchambua, kuweka bayana masuala mbalimbali ambayo sasa Simba wenyewe wako katika mkakati wa kuweza kumpata kocha mbadala ambaye atakuwa anachukua nafasi ya Aussems ambaye aliongoza Simba msimu uliopita 18-19 kunyakua ubingwa wa ligi kuu Tanzania Bara, lakini pia kutinga kunako hatua robo finali ya klabu bingwa barani Afrika kabla ya kuondolewa dhidi ya TP Mazembe Englebert kule DR Congo, na baada hapo pia wakarejea nchini Tanzania na bado hawakushindwa kufanya vizuri kunako ligi kuu Tanzania Bara, kwani kwenye michezo takribani 10 waliocheza Simba wamefanikiwa kupata ushindi wa jumla kwenye michezo 8, lakini pia kutoa sare mchezo mmoja kwa maana suluhu dhidi ya Tanzania Prison, lakini pia wakifungwa dhidi ya Mwadui Football Club mchezo mmoja, kitu ambacho inaonyesha pia rekodi ya Aussems si mbaya kwa maana kwamba kwenye michezo hiyo, lakini pia kwa namna alivyoweza kufanya kunako ligi yetu ya Tanzania. Rekodi yake kidogo kwa uchache ni kwamba kabla ya kuondoka Aussems ameweza kukaa bench kwenye jumla ya michezo 63 pale Simba, lakini kwa sasa ameshapigwa chini ya uongozi na ameshakwisha kuondoka nchini Tanzania akiwa kwenye benchi la ufundi ndani ya kocha wekundu wa Msimbazi Simba. Rekodi zake zilikuwa ni kunako ligi kuu Tanzania Bara michezo 48, ambako ilikuwa ni sawa na dakika 4320, ambako ushindi wa mechi 37 sawa na dakika 3330, sare 7 sawa na dakika 630. Amefungwa michezo minne pekee kunako ligi kuu Tanzania Bara ikiwa ni sawa na dakika 360. Kwa mabao ya kufunga 96, wastani wa mabao mawili kila mechi, mabao ya kufungwa ikiwa 18, pointi 118. Ligi ya mabingwa Afrika mechi 14, ushindi 6, sare 3, kufungwa 5, jumla mabao ya kufunga 20, mabao ya kufungwa 22, pointi 21. Kombe la FA ambako ni mechi moja, ushindi 0, sare 0, kufungwa 1, mabao ya kufungwa 3, kufunga mawili. Jumla ya rekodi zake ni mechi 63, ushindi 43, sare 10, kufungwa 10, mabao ya kufunga ikiwa 118, ya kufungwa ikiwa 43, pointi 139 kwa ujumla. Ndivyo rekodi za Aussems zinavyosoma. Lakini mabosi wa Simba wanachukulia umuhimu wa mchezo wao watani wa jadi Young Africans baada ya kuwasiliana na shirikisho la soka Tanzania TFF ili kupata ruhusa ya kumchukua kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Tanzania Bara Kilimanjaro Heroes Suleiman Matola kwa ajili ya kuanza fasta kibarua chake cha kuinua kikosi hicho. Hivi karibuni Simba iliwatimua makocha wake Mbelgiji Patrick Aussems, msaidizi wake Dennis Kitambi, na sasa itakuwa chini ya kocha huyo ambaye ni mchezaji wa zamani wa Simba. Matola ni kocha msaidizi wa Taifa Stars chini ya Tendar Kije Wamekuwa wakifanya kazi kwa ushirikiano mzuri sana kipindi hichi, lakini pia Matola. Hata hivyo, ilikuwa ni mwisho wa kocha huyo kuweza kuwa na timu hiyo ya taifa baada ya kupata habari kuwa Simba wameshatuma barua pepe kwenye shirikisho la soka Tanzania TFF na kuwa wanamtaka kocha huyo akaanze maandalizi ya kuvaana na Young Africans. Simba na Young Africans watavaana Januari 4 kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kwenye ambako mchezo huo unaonekana kuwa na heka heka za hapa na pale. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipokea kwamba Matola jana alipigiwa simu na uongozi wa Simba kumtaka aende kwenye hoteli moja jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kumalizana nao. Matola alipigiwa simu asubuhi na kutakiwa kwenda hoteli moja jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kukutana na mabosi wa Simba wasaini nyaraka zilizokuwa zimebaki. Kule Stars wao walipewa barua na Simba, sasa sio kocha wao tena, ingawa aliomba kuwa anakwenda Simba sasa hivi kwa kuwa kocha mkuu hayupo na baadaye atarudi. Lakini jana ile ile Zuberi Katwila wa Mtibwa Sugar alitua kambini Stars na kuanza kazi rasmi. Katwila alipigiwa simu usiku na kutakiwa kupanda basi mapema sana kwenda Dar es Salaam, lakini pia alitimiza hilo na kuanza kazi na timu na ndiye atasafiri na timu ya Tanzania Taifa Stars kama kocha msaidizi akiwa na Etienne Ndayiragije ambaye alikuwa kocha wa KMC na baadaye kocha wa Azam. Lakini kuhusu kurudi kwa Matola Stars siwezi kusema, lakini najua timu yoyote ya taifa ikiondoka kurudi ni kazi sana. Alisema chanzo hicho ambacho kilitujalia taarifa hii, lakini pia kuweza kuweka bayana kuhusiana na mambo yanaendelea kuchukua nafasi, lakini kubwa zaidi Simba ikitafuta mbadala, na kwa sasa inatarajiwa kwamba tayari ameshakwisha kumpata Suleiman Matola ambaye anaenda kuwa kocha msaidizi wa wekundu wa Msimbazi Simba kwa kipindi hichi ambacho Aussems Patrick hayupo tena katika kikosi hicho, lakini pia ameshakwisha kuaga kabisa na kuweza kuondoka nchini Tanzania, ikionekana kila kitu kuweza kukaa sawa, ikiwemo haya ambayo yanaendelea kuchukua nafasi, lakini pia mashindano ya FA, nazungumzia Azam Football Federation ambako imeweza kuchukua nafasi ni baadhi ya timu zimeweza kupangiwa kukutana na wekundu wa Msimbazi Simba, licha ya ratiba hizo kuonekana kuwa ngumu kwa pande zote, licha ya Simba ama vigogo hawa kupangiwa wa Tanzania kupangiwa Young Africans, Simba na Azam wamepewa vibonde katika hatua tatu za mashindano ya kombe la FA maarufu kama Azam Sports Federation Cup. Katika draw iliyopangwa imeshirikisha jumla ya timu 64 na timu 20 ambazo ligi kuu 24 kutoka ligi daraja la kwanza, timu 20 zilizofuzu kutoka madaraja ya chini. Lakini mabingwa watetezi Azam Football Club watakutana na African Lyon daraja la kwanza, wakati Simba wakiwakaribisha Arusha Football Club ambao hali yao kiuchumi ni tete kweli kweli. Young Africans watakuwa wenyeji wa Iringa United. Hii ndio ratiba ya FA ambayo itakabiliwa sasa na itakuwa ndio ratiba ya kwanza kuweza kuanza nayo Selemani Matola kama atatangazwa rasmi kuwa kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa ni kama nafasi ya awali kabisa kuweza kuona kwa namna gani pia Simba anaendelea kumtafuta mrithi wake yote. Lakini kama tunavyofahamu, lazima taarifa yoyote inapotoka kumhusisha mtu lazima pia iweze kumuuliza kuweza kuona ni kwa namna gani ambavyo masuala mbalimbali yanaweza kukaa. Alipoulizwa Matola ambaye ni mchambuzi wa gazeti moja ambalo ni mchambuzi wa gazeti la Mwanaspoti ambalo tukitazama kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili pia utaweza kuona uchambuzi huo. Amesema kuna mambo yake binafsi anashughulikia mjini, kuna ishu zangu binafsi nashughulikia mjini, nitakupigia, alisema Selemani Matola, mchezaji huyo wa zamani wa Super Sport ya Afrika Kusini, lakini pia Simba Sports Club, akiwa miongoni pia mwa makocha wasaidizi kipindi hicho, akiwa kocha pia pale Lipuli msaidizi, lakini pia Polisi Tanzania kabla ya kuweza na kuendelea kuwa pia kocha msaidizi tena kunako timu ya taifa yetu ya Tanzania hapa nyumbani baada ya kukabidhiwa jukumu hilo siku chache pia katika kuhakikisha kwamba anaiongoza timu hiyo vizuri kuelekea kunako mashindano haya mbalimbali ambayo inaikabili timu yetu ya taifa ya Tanzania. Licha ya changamoto mbalimbali, lakini bado masuala yameendelea kuonekana mazuri kweli kweli kwenye timu ya taifa, kwa maana kwamba si mbaya sana, kwa maana kwamba imeendelea kujitahidi katika baadhi ya michuano mbalimbali ikionekana kufuzu kunako CHAN na mengine mbalimbali, licha ya baadhi ya changamoto za hapa na pale, lakini bado hali inakwenda vizuri na Mengine mbalimbali. Hayo ndio ambayo yanajiri kwa kipindi hichi ambacho Patrick Aussems Uchebe anaondoka nchini, ikiwa ni tayari bodi imeweza kutangaza kwamba si kocha tena wekundu hawa wa Msimbazi Simba, licha ya baadhi ya changamoto mbalimbali zilizojitokeza katika kuhakikisha kwamba wanapata mbadala wake, lakini yeye tayari ameshakwisha kuaga Tanzania pamoja na jumbe wake mbalimbali alioandika kwenye ukurasa wa Twitter na mengine mbalimbali. Aliondoka nchini siku ya Jumanne, na sasa Simba naamini kila kitu kimeenda sawa, kwa maana kwamba stahiki zake na mengine mbalimbali baada ya mkataba kuweza kuvunjwa. Sijajua masharti ya mkataba yalikuwaje. Licha ya yote kwa yote ni kwamba Aussems Patrick si kocha tena wa Simba rasmi na hayupo tena nchini Tanzania, na sasa Simba wanatafuta mbadala ambaye imekuwa akitajwa Selemani Matola, ambaye ni kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Tanzania, ambaye kwa sasa inatajwa kwamba Zuberi Katwila ndiye aliyekwenda kusaidizana na Etienne Ndayiragije katika kuhakikisha kwamba gurudumu hili la Taifa Stars linakwenda salama na linafika salama kunako mashindano haya muhimu kabisa kufuzu AFCON 2021 Challenge CECAFA pamoja na CHAN, ambako tayari wameshakwisha kufanikiwa kwa kiasi kikubwa na baadhi ya wachezaji wakiweza kuitwa, na ndio maana ligi imeweza kusimama kwa maana kwamba kupisha baadhi ya wachezaji waliweza kuitwa kuweza kuitumikia timu hizo, lakini pia kupisha timu hizi mbalimbali kuweza kufanya maandalizi mbalimbali, lakini pia Azam Football, Azam Federation Cup na yenyewe pia ikiwa inaanza na timu mbalimbali zikiwa zimepangiwa, Arusha Football Club ikipangiwa Simba, wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia Iringa United wakipangiwa Young Africans, Azam wenyewe akikutana na African Lyon na mengine mbalimbali kama hayo. Selemani Matola kila laheri kama atakuwa ndio kocha rasmi wa wekundu wa Msimbazi Simba, kama ambavyo inatajwa kwamba yuko katika hoteli moja jijini Dar es Salaam akijiandaa kukamilisha ratiba yake kwenda kujiunga na wekundu hawa Msimbazi Simba ambao mpaka sasa hawana kocha rasmi. Mimi naitwa Kevin Nova, tuungane nami katika uchambuzi mwingine tena wa taarifa zetu mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Asante na wakati ulio mwema kwako ufuatiliaji wa taarifa zetu mbalimbali, lakini kisha pia una subscribe baada hapo bonyeza alama ya kengele na unaweza ukaacha maoni yako nami nitasoma tu pale ambako tajaliwa katika taarifa zetu mbali mbali.